Wakuu, nimekuja na waomba. Mizimu ya nyumbani kwetu, mizimu ya Kolelo, mizimu ya baba, mizimu ya mama. Nyinyi ndio mnayejua. Sina mtu wa kunisaidia isipokuwa ni nyinyi. Nimekuja kwenu naomba sana msaada. Naona mambo yangu hayaendi sawa. Naona mambo yangu hayakai sawa. Nawaomba sana wakuu.
Sawa, tumekusikia shida yako, tumekusikia shida yako, na tutakusaidia, na tutakusaidia ila kwa sharti moja, ila kwa sharti moja. Tutakugaia fimbo, tutakugaia fimbo. Fimbo hiyo unatakiwa ukaichape, unatakiwa ukaichape kitanda chako mara tatu, kitanda chako mara tatu. Sawa? Sawa.
Sawa mkuu, sawa mkuu, nimekuelewa na nitafanya hivyo.
Naomba nyoosha mikono yako mbele.
Asante sana mkuu, asante.
Sawa, zingatia maagizo.
Sawa.
Umeniita. Umeniita. Na sharti la kuniita lazima uje tulale wote. Naomba uje tulale wote.
Wakuu, nawaomba nyumbani kwangu nimekuta kiumbe kisichoeleweka. Na mlivyoniambia ndivyo nilivyofanya. Mmeniambia nichape kitandani mara tatu, ndivyo nilivyofanya. Naomba na sija kusema masharti vile vile mlivyoniambia. Nipige fimbo tatu kitandani na ndivyo nilivyofanya. Lakini kitu nilichokikuta hakifai. Naomba wakuu, naomba sana, naomba.
Kwa nini umenikimbia?
Mimi nimeambiwa nikachape fimbo mara tatu, sasa nimkute kiumbe kama wewe.
Si umeniita wewe? Na ukitaka kufanikiwa mambo yako lazima ulale na mimi. Lazima ulale na mimi. Ni kila nyama tu mambo yako yanafanikiwa.
Dajabu. Una shida gani wewe?
Sina shida yoyote.
Una nini unachonificha? Unajua mundani tunaishi wawili tu. Alafu mimi ni mdogo wako. Usiponiambia mimi shida zako utamwambia nani?
Nimekuambia sina shida yoyote. Ah!
Kwa anavyopenda ushirikina huyu, tayari kishakutana na kitu kizito. Inabidi niwe makini. Mwisho wa siku asije akanitoa kafara na hili tumbo nikawa au chizi wa Mwanza. Naona shida inaonekana kabisa kachanganyikiwa. Sije akanibaba.
Sasa itakuwaje? Na hayo sio matarajio yangu.
Hata mimi haya yalikuwa sio matarajio yangu.
Sasa mimi nahitaji kuwa na familia. Mimi nahitaji kuolewa, niwe na mwanaume na watoto wangu.
Familia utaipata kwangu mimi, na isitoshe sitaki kukuona ukiwa umekaa na mwanaume.
Sasa hiyo inawezekanaje?
Ndio nimeshakwambia.
Hivi hao watoto nikiwazaa watakuwa ni binadamu au watakuwa viumbe kama wewe? Mimi siwezi kiukweli. Ushamaliza kazi yako, fanya uondoke.
Siwezi kuondoka, nimekwambia nina wivu. Nikikukuta umesimama na mwanaume nitamzuru.
Sasa hiyo inawezekanaje?
Ndio nimeshasema, kwani mimi sikuridhishi?
Unaniridhisha, lakini we ni kiumbe cha ajabu, mimi ni binadamu, tunawezaje kuishi?
Mimi nitakuwa naonekana katika macho yako wewe, na wala sijaja kwa ajili ya mtu mwingine. Ukiniona wewe inatosha.
Basi mimi sitaki uone unavaa hiyo mishukashuka.
Sawa, nakupenda sana.
Haya, na mimi nakupenda hivyo hivyo. Sasa nitafanyaje? Ndio jambo lishakuja kwenye miguu yangu. Lakini hapa mimi naishi na mdogo wangu. Sasa chunga mdogo wangu asije akakushuhudia au mdogo wangu asije akakuona. Akija akikuona imekuwa tatizo kwangu.
Sitakuwa natoka mpaka nipate ruksa yako.
Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Lakini kitu ambacho nafikiria, je, nikitaka kutoka na wewe nje hivi ulivyo, unatisha mpenzi.
Hilo ni jambo dogo sana kwangu mimi. Nina uwezo wa kujibadilisha kiumbe chochote.
Kweli? Basi kumbe nilikuwa na wasiwasi bure. Kumbe unaweza kujibadilisha namna yoyote.
Dajaba, unaona ninachokiona au?
Mdogo wangu, usiogope. Naomba usiogope.
Eh?
Naomba leo nikwambie ukweli ambao niliuficha muda mrefu. Huyu unayemwona hapa ni shemeji yako. Baby, huyu ni yule mdogo wangu nilikwambia.
Shemeji, mambo?
Itikia, nimeshamfundisha. Hivyo vitu vyote anavijua.
Dajaba bwana. Dajaba.
Itikia, mimi nimemfundisha kila kitu cha humu ndani, mimi nimemfundisha. Hata hivi anavyoongea mimi ndo nimemfundisha. Itikia tu. Sawa. Huyu ni shemeji yako kama nilivyokutambulisha hapo awali.
Dajaba.
Alikuja na kazi zake binafsi, lakini kajikuta kazamia kwenye mapenzi yangu na mimi nimezamia kwenye mapenzi yake.
Dajaba, hii sio sawa. Mimi sipo pamoja na wewe. Huyu sio mtu wa kawaida. Jaribu basi kuelewa jamani.
Usiniogope shemeji.
Eh?
Usiniogope.
Sikufichi. Mdogo wangu, nimeshindwa kuvumilia. Nimeona leo nikwambie ukweli, nakosea mpenzi?
Haukosei.
Lazima nikwambie ukweli. Huyu ni mwanaume wangu mimi. Na siku zote yupo humu ndani.
Hey.
Sio leo, ana muda mrefu yupo humu ndani.
Dajaba, Dajaba, Dajaba eh.
Usiniogope shemeji yangu.
Eh?
Yupo kawaida.
Usiniogope.
Mbona atishi? Mimi nishamzoea sasa hivi mpaka nakaa naye, nalala naye, naamka naye. Afu hadi chochote zaidi ya kula damu. Na damu mwenyewe anajua anazozipata wapi, sio damu anazichukua humu ndani mwetu.
Dajaba, mimi sipo pamoja na wewe.
Baby,
Naam.
nakupenda.
Nakupenda pia.
Nikwambie kitu. Huyu mwanaume unavyomuona hivi anavotisha na mambo yake yanatisha.
Eh?
Yaani, aise huyu mwanaume. Nini sasa? Baby, msubiri kwanza. Nini? Wewe.
Custom Sound.